Habari ndugu zangu, marafiki zangu, vipenzi vyangu wa chaneli zetu na kurasa zetu zote za Hajaaz Nutrition Solution kupitia YouTube, Facebook, Instagram, TikTok na kurasa zetu za WhatsApp. Habari za sahizi. Leo mbele yenu tena, sauti hii ni ya Dr. Simba kutoka Mwanza, wilaya ya Misungwi. Leo hii tunawaletea somo zuri sana kwa wewe mgeni mpya ambao umejoin katika kurasa zetu kutoka katika peji zetu, umejoin leo katika magrupu yetu, WhatsApp zetu. Leo tuna elimu ambayo itakwenda kukusaidia wewe hapo mama, wewe hapo dada mwenye changamoto matatizo ya infections, PID, fungus, UTI, chango la uzazi pamoja na mvurugiko wa homoni. Ninapenda sana kukaribisha sana sana katika darasa letu. Mfululizo huu au maudhui haya waga yanatolewa kila siku katika magrupu yetu kutokana na elimu ambazo tutakuwa tunazielimisha katika magrupu yetu, pia sambamba na tiba kwa wale ambao matatizo yao yameshakuwa chronic yanahitaji msaada, basi wanapata tiba. Basi leo sina mengi sana, leo napenda kuwakaribisha na kuwapa tips kidogo kuweza kupata elimu kuhusu masuala haya ya uzazi. Kwa undani zaidi, elimu hizi ambazo zinatokana na sababu za PID, sababu za uvimbe, sababu za UTI, zote hizi elimu, vyanzo vya magonjwa vinatolewa katika magrupu yetu yote na page zetu za Instagram na Facebook. Kule kuna elimu ambazo zinatolewa kila siku asubuhi. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji vizuri, jitahidi kufuata hizo, like hizo page ili kupata notification kwa pale tunapokuwa tuna update kila siku elimu zetu. Okay, twende moja kwa moja. Leo hii nakwenda kuwapa tiba mbili ambazo zitakwenda kuwasaidia nyinyi wadada na kina mama mwenye matatizo ya nini, kama nilivyozungumza mwanzo, tatizo la fangasi, UTI, PID, mvurugiko wa homoni, pamoja na chango la uzazi. Kwa nyinyi hapo mna tatizo bro. Najua kila siku watu wanatafuta watoto, watu hawajui sababu gani wanakosa watoto, watu wana shida za homoni, watu wana shida za uchafu ukeni na harufu mbaya, watu wana shida ya uvimbe. Kwa sasa leo nawapa tu solution mbili ambazo zitakwenda kuwasaidia nyinyi kina mama na kina dada kwenda kutatua matatizo yenu ya uzazi pasipo kutumia dawa za hospitali. Sisi tiba zetu ni tiba asilia kuhusiana na masuala ya nini, tiba lishe ambazo zitakwenda kusaidia wewe. Hatutoi antibiotics hapa, ni masuala ya lishe ambayo tutaweza kusaidia na ku duplicate mifumo yetu ya hormone kwenda kufanya kazi vizuri. Nipende sasa elimu hii, tips hizi mbili ambazo kwenda kutoa itakwenda kusaidia wewe kwa haya masuala. Kwa hiyo nitatoa elimu mbili kwanza, ikikushinda moja utatumia nyingine. Umeelewa? Tunaanza. Leo nimewaletea kiungo bora ambacho kila nyumba hakiwezi kukosa, kila mkoa, kila nchi, hiki kiungo kipo. Hivi viungo vipo. Kiungo cha kwanza ni vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu leo vitakwenda kutusaidia kutibu tatizo la PID fungus kama nilivyozungumza hapo, chango la uzazi, homoni, pia na tatizo la uvimbe. Kama una vivimbe vidogo vidogo itakusaidia, pamoja na limao. Sawa? Hivi vitu hivi vitatusaidiaje sisi kupona hili tatizo? Tutasaidia kupona hili tatizo. Sawa. Tunakwenda kujifunza. Utatafuta vitunguu swaumu, umeelewa? Pamoja na limao lenye maji mengi. Sio yale malimao ambayo unakuja inakuwa ni changamoto kupata maji maji, inakuwa lina uhaba wa maji. Kwa hiyo tafuta limao lililojaa maji vizuri. Ikiwezekana upate na maji ya kuoga. Ni utani kidogo, hakuna limao ambazo ukapata maji ya kuoga, lakini upate limao lenye maji. Kwa hiyo sasa unakwenda kufanyaje kutumia viungo viwili, limao na vitunguu swaumu? Utafanyaje? Utatafuta vitunguu swaumu punje 5. Baada ya hapo na limao lenye maji moja, sawa? Saga vitunguu swaumu kwenye kinu vilainike, kama una blender Unaweza ukasaga vilainike vizuri kwa pamoja, sawa. Kisha andaa bakuli, kamua maji ya limao, toa zile mbegu zote, sawa. Jitahidi zile mbegu unaweza ukazichuja au ukatafuta kijiko kwa unazitoa, zitoe zote, sawa. Ziweke mahali, kama za kupanda panda, kama za kutupa tupa, ila hazihusiki, sawa. Baada ya hapo ukishatoa hizo mbegu, kisha changanya vitunguu swaumu ulivyovisaga, sawa, pamoja na yale majimaji ya limao. Umeelewa? Ukishachanganya na hiyo vitunguu saumu ulivyovisaga, chuja juisi yako, kisha kunywa mchanganyiko huo asubuhi na jioni kwa siku 14 mfululizo pasipo kuacha. Sawa. Utaweka kuna huo mchanganyiko, unaweza ukaweka at least kikombe kimoja, sawa, kikombe kimoja cha maji kwenye huo mchanganyiko. Kikombe kimoja unachokitumia cha chai at least kina gramu 50, unao uwezo wa kuweka ukachuja vizuri ukanywa. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza punje tano asubuhi, unakamulia na limao kidogo, unatwanga na zile and then unakunywa asubuhi, unatulia. Kabla hujala chochote unakunywa, na usiku wakati wa kulala pia utachanganya hivyo utakunywa. Baada ya hapo tumia ndani ya siku 14 asubuhi na jioni. Usitengeneze moja kwa moja eti unatuza utakuwa unakunywa kidogo kidogo, hapana. Wewe ikifika wakati tengeneza kunywa, ikifika wakati tengeneza kunywa mpaka iishe. Tumeelewana? Mpaka siku 14 ziishe. Zikishaisha hizo, utakuja utupe update ni matokeo gani umeyapata, kama una chango litaondoka, harufu mbaya, hamu ya tendo. Njia nyingine ya pili ambayo tutakwenda kujifunza ndugu zangu, ambayo kama ikitokea umekosa nini? Umekosa vitunguu swaumu, ukakosa na limao katika mazingira yako, basi tumia aloe vera. Aloe vera kama mnavyoona kuna picha hapo tunavyokuwa zina slide, huo ndo aloe vera ambao umesaidia watu wengi sana, hata hasa hawa watu ambao jamii za Philippines huko Asia, imewasaidia sana katika masuala ya ngozi, lishe, sawa, kuweza kutibu matatizo mbalimbali. Umeelewa? Okay, sawa. Utatafuta mmea huu kwenda kusaidia kutibu matatizo kama hayo tuliyotaja mwanzo: fangasi, UTI, PID sugu, mvurugiko wa homoni pamoja na nini na chango la uzazi. Sawa? Utatafuta jinsi ya kufanya. Tafuta mmea msafi. Sawa, uoshe wa aloe vera, uoshe vizuri. Najua inapatikana katika jamii nyingi sana hapa Tanzania. Uoshe vizuri. Baada ya hapo tafuta na maji safi, maji ya kunywa, sio maji ya bomba tu. Jitahidi kuwa msafi nyumbani kwako, tunza afya yako, maana afya ndio mtaji. Hauwezi kupata mwili mpya ambao umetengenezwa huko utasema kama huu mwili ukiharibika nitaenda kuukodisha ule kuununua nitauvaa. Hapana, huo mwili ukiharibika hauna mwili mwingine. Chukua jinsi sasa ya kufanya, utachukua matawi manne ya aloe vera, menya, sawa, yamenye vizuri, toa vile viini ambavyo vimo ndani ya nini, viini vyote ambavyo vimo ndani ya matawi yale ya aloe vera, sawa. Baada ya hapo sisi tuna shida tu na vile viini, yale maganda yatupe, weka pembeni, unaweza ukayatupa. Kisha chukua huo ute uliopata, changanya na maji nusu lita, umeelewa? Maji nusu lita, sawa. Baada ya hapo unaweza kusaga na kuchanganya mpaka uchanganyike vizuri. Kisha chukua ute huo kwa pamoja, umeelewa? Ukishamaliza kusaga nini, utachanganya vizuri, utachukua huo ute unakuwa unapaka ukeni. Umeelewa? Unaweza kuwa unapaka ukeni kila siku unapaka, kama una fungus unapaka. Umeelewa? Wale ni UTI unakuwa unapaka. Wale ni uchafu unakuwa unapaka, unaosha, unasuuza vizuri. Sawa. Alafu pia utafanya hivi kwa siku 14, lakini pia utatumia maji mengine ya mchanganyiko huo huo tena, unaweza ukatengeneza kwa glasi moja asubuhi unakuwa unakunywa. Umeelewa? Huo mchanganyiko wa aloe vera na nini na maji hayo unachanganya glasi moja nyingine unakuwa unapaka na glasi nyingine unakuwa unakunywa kwa siku 14. Ukishatumia hivyo, njoo tupe mrejesho. Hizi aloe vera zina faida nyingi sana, ila leo tumeongelea katika hilo swala. Wewe ambao umeingia leo katika peji zetu, Jitahidi una subscribe channel yetu, pia follow kurasa zetu za Facebook na Instagram. Pia endelea kufuatilia elimu zetu kila siku katika WhatsApp zetu. Pia save namba yetu kuweza kuona update na status zetu za elimu yetu, na hakika ukiendelea kuwa na sisi Hajaaz Nutrition Solution utapata mambo mengi na utaelewa kupata vitu vingi pasipokuwa darasani ukiwa nyumbani kwako. Chukua hii tips, kafundishe watu wengine watano, nao wakafundishe wengine, wakiwauliza ni nimetoa wapi elimu, wape namba zetu, waambie ni moja kwa moja hawa ni Hajaaz Nutrition Solution wanaohusiana na masuala ya nini ya uzazi na afya kwa ujumla. Kama hujaelewa, unao uwezo wa kuja inbox na kuniuliza swali ambalo hujaelewa. Kama ni mjamzito usitumie aloe vera, ila unaweza ukatumia vitunguu swaumu. Pia watu wengine wote wanaruhusiwa isipokuwa tu mjamzito hupashi kutumia aloe vera. Unaweza kutumia hii njia ya kwanza ambayo itaweza kukusaidia na ukapona kabisa. Ila usipopona, tiba zipo, usikate tamaa. Uone tatizo ni kubwa zaidi, kuna bidhaa zetu za PID na fangasi, chango la uzazi, homoni zitaweza kukusaidia wewe ukapona kabisa pasipo tatizo lolote na tatizo bila kurudi. Kama una shida na mtoto utapata na ukapona na ukarejea katika nini afya yako uliyokuwa nayo awali. Karibu sana ndugu zangu. Kwa namba za simu unaweza ukatutafuta zaidi kwa maswali kama hujaelewa kutaka bidhaa zetu tunazipataje, basi piga simu 0717 78 27 27.